Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa sababu tangu mmemchagua hajawahi kufika Ngulule huko, si ndio? Ndio maana ameniteua mimi kuja mimi, manake ndio kaja yeye.
Sawa.
Akasema nije niwashukuru kwa imani kubwa mliompa, mliomchagua kwa kula nyingi, yeye na marehemu Magufuli, mpaka leo amekuwa rais.
Rais.
Kwa hiyo anawashukuru sana. Kwa hiyo cha kuwapa hana ila kuwatumikia, kusukuma maendeleo na kuboresha maisha yenu. La pili, anawasalimia. Mheshimiwa Rais anawasalimia. Angetamani afike kila kijiji, lakini nchi hii ni kubwa, ina vijiji zaidi ya 12,000. Akisema kila siku anakuja kijiji kimoja, hata miaka 5 inaisha hajavimaliza. Kwa hiyo mlizike, wakati mwingine tukifika sisi ndio kafika yeye. Hajawapuuza, ila kutokana na umuhimu wa majukumu na ukubwa wa nini wa nchi yetu. Ndio maana anatugawia sisi vipande tumwakilishe kuwahudumia nyinyi na mkuu wa wilaya na viongozi wengine mpaka watendaji wa kata. Sasa hili swala la umeme la tatu sasa ndio maana akaniambia nenda kawaambie napeleka umeme kwenye vijiji vyao vyote ndani ya miezi 18. Na hii sio ahadi.
Sawa.
Hii sio ahadi.
Ahadi.
Ahadi alishazitoa wakati wa kampeni. Hii ni utekelezaji wa ahadi alizoahidi. Hivi ninavyowaambia, mkandarasi wa kusambaza umeme kwenye vijiji vyetu amefika kwangu tangu mwezi wa 6. Na mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa zaidi ya bilioni 42 mkoa wote wa Songwe kupeleka umeme vijiji vyote 127 vilivyobaki mpaka cha hichi Ngulilo. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja na nusu kila kijiji kimekuwa nini? Kipate umeme. Akimaliza hilo anasaini, anakuja mkandarasi mwingine kwa ajili ya kusambaza umeme kutoka makao makuu hapa ya kijiji kwenda kwenye vitongoji vyetu vyote. Na umeme huo usisumbuke, asije kubabaisha mtu, sijui ule, sijui uvute nguzo, hutoiweza bei yake. Achana nayo. Sawa jamani? Mheshimiwa Rais kasema watu wangu hawana kipato chao cha chini, wao wamenichagua mimi ndio wa kuwapelekea. Gharama yake 27,000 tu basi. Asije kudanganya mtu utoe hela yoyote huko. 27,000. Kama unaanza kulima talo boheka tu ya pareto, si ndio? Au ya viazi, utashindwa kupata 27,000? Ukishindwa kabisa fuga kuku watatu tu, si ndio? Kila mtu atapeleka umeme hapo, si ndio jamani? Nyie anzeni kufanya wiring humo kwenye majumba yenu sasa. Sawa jamani, eh? Kwa sababu mkandarasi ameshafika na ameanza kazi tayari, ila hamjamuona huku, hawezi kuanza huku, lazima aanze kutandika nguzo kutoka kule ulikoishia, anakuja nao mpaka afike huku. Maana kwa nini asianzie huku? Haiwezekani. Hata akianzia hapa hiyo nguzo ana umeme si umeanzishia kule, lazima aanzie kule aje nao mpaka huku. Imeeleweka eh?